Kama tunataka kwenda vizuri, kuitendea haki sekta ya afya, ni vizuri kujialign na vision za viongozi wetu ambao zinaendana na haya mambo ya kisera tulionayo, yanaendana na vipaumbele vyetu ambavyo tuko nayo. Hawaendi nje ya hapo, ni yale yale, lakini ni aina jinsi ya kuyaimplement na kasi ya implementation na wote kuongea lugha moja. Kwa hiyo tuhakikishe tumejifanyia kazi hilo swala. Lakini niseme kwamba kuna maeneo ambapo ni wasifu baadhi yenu mnafanya vizuri. Naomba niwape hongera. Nitatoa mfano mmoja ambao unasemwa hata jana kwenye kamati ya Bunge, sio mbaya kusemaje. Hospitali yetu ya Benjamin Mkapa inafanya vizuri, naomba tuwape hongera tena. Na mojawapo ya swala ambao wamelifanyia kazi mwaka juzi nikiwa CMO, tulipita pale tukakuta kuna changamoto nyingi. Mimi nilianza ndugu yangu pale, baada ya kupata zile changamoto nimeita mkurugenzi tukamwambia kuna haya, tukatuma na timu yetu ya audit, clinical audit, na muuguzi mkuu akaenda pale, wakakaa wiki moja na mkurugenzi wa audit na timu yake wakaenda kuchambua na kukaa na watumishi na kuambia kuna moja mbili tatu yafanyeni kazi. Baada ya hayo mabadiliko uongozi uliyachukulia positive, na sasa hivi ndio tunachokiona Benjamin Mkapa. Hata wabunge, mtu maskini akienda pale tunaona customer care na huduma ambazo zimeboreka. Tunaomba tufuate huo usikivu wa kubadilika na kuamua kufanya mazuri, la sivyo itakuwa ni kazi ngumu, tutakuwa tunaongea tu hapa, lakini tukirudi tunaenda kufanya mambo as usual. Niziombe taasisi kuimarisha mifumo ya huduma kwa wateja, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo yetu ya kupokea maoni, malalamiko kutoka kwa wateja wetu wa ndani na nje, na kufanya hivyo itatusaidia kujitathmini maeneo ambayo tunafanya vizuri na yale tusiyofanya vizuri.